Sawa, asante.
Basi sawa, naenda kazini.
Sawa, kazi njema.
Kwanza imekuwa ghafla kwa sababu nilikuwepo hospitali. Napigwa simu kwamba mume wako kazini. Ilibidi niache shughuli nilikuwa nazifanya nije kwanza kwako.
Hivi dokta, mume wangu atakuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Mmeo hana tatizo. Mmeo anasumbuliwa na msongo wa mawazo tu. Hicho ndicho kinachompelekea mara kwa mara yeye kuzima au kuzimia. Lakini tatizo hili linatibika. Kuna mambo ya kuweza kuja kuyafanya, mambo mawili tu.
Ongea pia dokta.
Ni kujaribu kumkumbusha vitu alikuwa anavipenda zamani na kukaa naye mara kwa mara karibu na kujaribu kumpa faraja. Naamini atakaa sawa.
Sawa dokta, basi nitajitahidi kufanya hivyo.
Nitashukuru pia.
Sawa basi.
Usije ukasahau linapotokea tatizo kuweza kunipigia simu.
Haya, asante.
Asante. Bye.
Pole mume wangu. Mume wangu, mbona hujaniambia? Dokta nielezea kuwa una msongo wa mawazo. Hiyo hali inapelekea inasababishwa na nini mpaka kuwa hivi? Naomba uniambie.
Baby, usiongee sana. Niache nipumzike.
Nimekupiga?
Hapana, hujanipiga.
Una shida gani?
Sina shida, shida iko kwako.
Mimi sina shida.
Shida iko kwako. Daktari amenielezea kwa una msongo wa mawazo. Kwa hiyo nakwambia nataka kujua una shida gani. Unajibu vibaya, ndio maana niko hivyo. Niambie una shida gani? Gabon. Gabon.
Eh.
Shoga yangu.
Shoga yangu, umepika nini huko jikoni? Maana nina njaa hatari.
Usiongee sana, mambo ni haya.
Shoga yangu ndio amekuwa hayo. Mbona makubwa? Ila kuna jambo limenileta tunataka tuongee.
Sawa, hamna shida. Ila tusiongelee hapa na tunamsha mume wangu. Tuongelee nje, wewe nenda huko. Haya shoga yangu, niambie kilichokuleta.
Mbona shoga yangu una haraka hivi? Hivi kuna swali nataka nikuulize. Hivi umemtendea nini Gabon? Maana kwako naona kama mzigo. Mtu mwenye mgonjwa, hana kazi. Afya yake ndio ile mgogoro mgogoro wa kufa leo kesho. Na jinsi ulivyokuwa wewe mzuri. Kuna wanaume maana wazuri, wenye pesa, wenye magari. Achana naye yule, atakufia tu.
Cha kwanza kabisa natakiwa uelewe kuwa Gabo ni mume wangu wa ndoa. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya kuwa na wanaume wengine kwa sababu nishakuwa ndani ya ndoa. Halafu hivi umesahau maana matatizo yote wewe ndio unasababisha. Unakumbuka? Haya. Kama umekuja na lingine unaweza ukaniambia, ila kama umekuja tu na hili, naomba tuishie hapo, unaweza ukaenda.